Niambie.
Poa.
Mbona sikuelewi? Vipi? Mbona unanifuatilia ni?
Kwa sababu naona ushiki simu zangu, kuona nije mpaka huko.
Si ninakwambia simu yangu ilikuwa nimeweka silent but mbaya.
Silent wapi? Napiga missed call zote hizo uzioni.
Ah, najua pole sana. Kwa ilikuwa silent. Naona hata nimekataa sasa hivi.
Wewe yako ni hayo. Aya, sawa, niambie.
Lakini nashangaa umeniambia na nasubiria kule na kufuata hapa vipi?
Naona nikufuate fate.
Hata hivyo sio mbaya. Sema umetoka poa leo.
Asante.
Haya, niambie, mazuri na mazuri gani?
Mazuri mengi, wewe ndo wabugi.
Kivipi tena? Hata hivyo sio mbaya. Ninakuita kwa sababu kuna mahali nataka tuende.
Wapi?
Nataka nikutoe out. Unajua ni mtoto mzuri. Sasa siwezi kuacha maeneo kama haya. Sio vizuri.
Ah, lakini hukuniambia toka jana, unajua sijajipanga mimi.
Hujajipanga kivipi tena?
Ungeniambia toka jana ndo nijue nafanyaje na agaje nyumbani.
Ah, hiyo sio shida. Sema si uko poa pesa tu kama.
Kutoka sio shida, lakini sasa sijaaga nyumbani.
Yaani kiukweli nilikuwa nimekuandalia vitu vizuri sana. Sema tu nasema hujaaga. Sawa, hamna shida. Ukiwa free utaniambia.
Subiri tu, siku niko free nitakutafuta tu, usijali. Lakini leo sio kweli, kwa sababu nyumbani na kazi nyingi, alafu sijaaga.
Sasa nikuulize. Sasa unasema unataka kuwa nyumbani, sawa, haina shida. Sema unaniagaje sasa? Ama unaniachaje?
Ah, mimi nakwambia tu nataka kuondoka, mimi mkwageje sasa?
Nataka kuondoka kivipi?
Kwenda nyumbani.
Acha kuwa na haraka. Ah, sema mai unakaa joto fulani amazing sana yani. Ndio maana nilikuwa nataka nitoke na wewe ili nikaenjoy zaidi.
Asante.
Sema umenizingua. Ila hamna shida. Twende nikusindikize kiasi basi.
Ah, twende.
Vijana wataka dawa hawa. Ni dawa za siku hizi bana. Dawa za siku hizi feki. Leo na kesho tu tayari wanakutafuna. Alafu wadudu wasikia hawa. Eh, hii sasa naona ni kama kiko safi, lakini ndani sasa kizito hiki. Mimi kimbilia mjomba wangu anisaidie. Ah, mjomba wangu yupo bana. Nisaidie atakubeba hichi kwanza kwa ndani. Ndio kizito hiki.
Jomba,
Naam mjomba.
shikamoo.
Marhaba mjomba.
Naona unaendelea kupunguza ukoo wa familia.
Ah, unaisha wapi huu bana? Huwa uishi leo wala kesho bana. Sasa mjomba, ndio saa hii toka asubuhi.
Naam. Ndio sahihi bwana, sielewa tena mambo ya shambani kidogo. Kuna vitu nilikuwa najaribu kuweka sawa kiasi.
Lakini mjomba, hii sio kawaida yako kabisa kurudi saa hii.
Ah, waelewa tena mara moja moja sio mbaya kujituma. Maana wanaume tumezaliwa kwa ajili ya kupambana. Na huu mwaka huu tukifanya bidii, tutakula huu na hasara juu mjomba.
Ah, wapi kwa bidii hizi? Ah, hatuwezi feli.
Kabisa. Natumai hivyo mimi mwenyewe.
Ah, Mwenyezi Mungu pia anatuona kwa bidii zetu.
Alafu bila kusahau mjomba, umetoka shamba la huko juu huko bondeni huko.
Hmm? Hmm.
Umeenda angalia angalia kule, hali kidogo iko shwari na mazao yamenawiri kwa kweli.
Oh.
Eh. Sasa wakati narudi nikaona haitokuwa vyema, haitokuwa busara kama sipompitia mjomba Tano kule na kumsalimia kidogo.
Ah, oh, mjomba. Lakini umefanya vizuri sana kufanya hivyo kwa sababu unajua ni kitambo sana toka mtembelee yule mjomba wako.
Unaona?
Naelewa.
Na kama unavyojua kwamba yule anaishi peke yake pale mahali. Umefanya vyema sana.
Hilo nalielewa mjomba, na pia kuna ujumbe amenipatia, amesema nikufikishie.
Oh. Ah, kakangu najua ananipenda sana yule. Sije kuwa umepa zawadi yangu ukanibania.
Hapana bwana mjomba, japokuwa amenipa maneno tu kama zawadi.
Oh. Ujumbe gani huo mjomba?
Kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba ameniambia niko na kikao na wewe kule, anakuhitaji, na kama itawezekana pia tufike pamoja.
Oh.
Ndio.
Kwani kuna shida?
Mimi siwezi jua kama kuna shida ama hakuna, sababu aliponieleza sikuona kama kuna shida. Ndio. Sasa ilikuwa vizuri kama tutafika na tusikize ili tuweze kujua msemaji.
Oh, najua nimekuuliza hivyo kwa sababu sio kawaida yake kuita kikao.
Pengine kuna jambo muhimu ambalo labda nataka kukueleza ama kutueleza.
Ah, sawa, haina wasiwasi, haina wasiwasi. Sasa hapo tusipoteze time. Enyewe nilikuwa nakuteta, si nilikuwa umetoka. Unaona kitanda changu nimekiweka dawa. Sasa kama unavyojua mimi mjomba wako bana, sasa hii mambo ya kubeba beba nguvu zimeniishia.
Wamaanisha wataka unibebeshe mzigo bwana?
Ah, sio hivyo mjomba, nataka unisaidie bebe hiki kitanda ukiweke ndani eh? Kama unataka nianze kubebana na hizi mambao, alafu nikidondoka sisi sasa
Haina shida basi mjomba, haina shida, acha fanye mara moja mara moja tu bwana.
nenda ukaweke hicho kipapo ndani, tuje tusaidiane tutoe hiki kitanda.
Hapo.
Mr. T, ni wewe?
Ni mimi. Vipi kwani?
Ah, ni kitambo.
Ni maisha tu na mihangaiko. Vipi lakini uko poa?
Ah, alhamdulillah, Mungu anasaidia. Mimi niko vizuri tu.
Zamani kweli.
Kweli. Hebu tukumbushane zamani tuone.
Mimi
Ah, ni wewe kweli.
ni mimi. Na vipi? Umetokea wapi huku? Kwa sababu wewe sio kaida yako kutembea tembea.
Ni kweli bro, mimi sipendi kutembea tembea, lakini nimetoka hivi kwa kina Dula kwenda kumpea pesa. Kazi alikuja kupatiwa pale nyumbani na baba. Alikuwa yeye na wenzake wawili. Kwa bahati mbaya, ile pesa iliyolipwa Dula akaipoteza.
Alafu ilikuwaje hiyo?
Dula alinifuata mimi akanielezea. Sasa mimi nikaona bora tu nimlipie hilo deni.
Hao wenzako walimuelewa kweli?
Haswa kana kwamba ulikuwepo kaka.
Mtihani huo.
Kiukweli ilileta shida sana mpaka ikapelekea huko kukosana.
Sio jambo dogo hilo. Makosa madogo kama hayo ndio pelekea marafiki kugombana. Kwa hiyo tuepukeni. Basi sawa, ulikuwa unaelekea wapi sasa?
Sasa hivi nenda zangu nyumbani.
Sawa, mimi nami naenda mtaa wa pili. Kuna mama fulani hapo namfuatilia, kuna mchongo nataka niende kwa.
Sawa, basi tuongozane kabisa.
Sawa, twende zetu.
Shemu, mbona uko huku shemu?
Natembea tembea tu.
Nashangaa umefika huku leo.
Napiga rada.
Vipi lakini shemu?
Pole, niambie maisha semaje huko shule?
Ah, maisha poa tu, tulizoea. Vipi lakini mbona toka huku?
Nilichokuona kaka yako kule alikuwa ameniita.
Oh, lakini kitambo sana shemu.
Nimekumisi
Kweli lakini unimisi kwa sababu si kitambo. Nashangaa alafu siku hizi pia uji kule ghetto, alafu umewaka shemu.
sana.
Ah, yani mpaka nashangaa.
Asante shemegi, kawaida yangu kupendeza. Kakako yahudumia.
Au sio?
Mm.
Ah, basi poa, acha mimi nikatulie tulie tu hapo ghetto.
Haya, tutakutana.
Poa basi.
Vipi bwana mkubwa?
Poa sana.
Mpaka wapi?
Alikuwa anaelekea hivi shop kucheki bidhaa fulani hivi.
Oh, jana nilimuona Tifa na mabegi, alikuwa anarudi mjini au?
Mm. Ndiyo, alitoka jana na jioni hivi kuelekea mjini kwa mamake mdogo. Unajua tokea alipokuwa mdogo mamake kipindi alipofariki, alilelewa huko mpaka wakati kumaliza masomo yake.
Oh, basi sawa.
Mm. Okay, sawa.
Kaka, semaje huyu bwana Tano? Hello? Eh, mzuri mzuri brother. Ah, mimi nashukuru sana. Mimi nashukuru sana. Ah, mimi mzima wa afya kabisa, nashukuru kabisa. Hope kwako tu kaka. Ah. Oh, kama ni habari ameshaniambia. Sasa hivi tunavyoongea nimetoka kwa jamaa fulani hivi, nilikuwa namdai. Sasa nikifika nyumbani naenda kujitayarisha kuja kwako. Tayari tumemwambia ya. Eh, tayari nimemwambia Omari ajitayarishe. Pili nikirudi yuko tayari tuweze kuelekea huko. Sisi ni wageni wako bana, siku ya leo sisi ni wageni wako. Ah, usijali kaka, tunakuja. Eh, sawa sawa. Na cha kuongezea, kama unavyonijua mimi kaka yako, napenda wali na nyama. Sasa tayarisha nyama huko. Tena si unajua eh? Kuyo kakuku hapo eh? Mm. Ah, nitashukuru sana kama sawa sawa. Sawa sawa. Sasa ndo nitakuja na nguvu sasa. Mm. Ah, mtu ni kakake bwana. Eh bwana. Eh, haya. Ah, sawa sawa. Ah, tunakuja, tunakuja. Okay.
Mambo vipi?
Poa.
Mbona mkasirika kasirika, shida iko wapi?
Ah, mimi nakusubiri sana.
Wenzetu basi.
Subhanallah. Mtoto wako bwana. Mungu asaidie ya Rabbi. Sijui yukoje msichana bwana. Ya Rabbi msichana. Mungu amsaidie ya Rabbi. Vipi dokta, yuendeleaje yule madamu?
Sijali, sasa hivi ndio naenda kumtembeza.
Ndio enda kumwangalia. Mungu amsaidie binti wa watu.
Asijali, nitakufanyia.
Inshallah, inshallah, inshallah. Asante daktari. Mwenyezi Mungu amsaidie binti wa watu ya Rabbi. Mungu msaidie.
Samahani mama, habari yako?
Salama, sijui na.
Wewe ndio ulileta mgonjwa huko. Waitwa huko ndani na daktari mkubwa.
Asante, asante, nimesikia mama.
Ingia. Samahani mama, fungua mlango.
Sawa daktari.
Samahani mama, unaweza nielezea wewe mgonjwa nani yako?
Kwa kweli daktari, yule binti mimi sina udugu naye hata kidogo. Nimetoka kwangu nyumbani naelekea sokoni kununua nyanya na vitunguu. Nilipofika pale kwenye kona nikamwona yule binti wadondoka. Sasa ile imani yangu mimi nikasema acha nikimbie nikamwangalie. Kufika pale yule binti mimi nikamwona hali yake sio nzuri. Kwanza mimi nikaona heri nimuulize jina. Alivyoniambia jina lake yeye ametamka akasema mimi naitwa Tifa. Hapo mbele hakusema chochote, akawa hali yake mbaya sana dokta. Mimi ndo nikaona nichukue nimlete hapo hospitali apate matibabu.
Sasa mama, ulivyosema kuwa huyo mgonjwa huna udugu naye. Actually, my professional nimempima na
Na nini dokta?
Na usiwe na wasiwasi, tuliza munkar. Tumempenda kumsaidia, lakini Mungu amempenda zaidi.